Mashuleni sasa hivi kuna watoto ambao ni wanawasaga wenzao. Mnajua maana ya kufanya usagaji? Mnaelewa maana ya kulawiti? Si mnaelewa? Sasa hivi watoto wanafanyiana vitendo hivyo wenyewe kwa wenyewe mashuleni. Sasa hata hapa shuleni unaweza kukuta kuna mtu ana tabia hizo, na yamkini ya kuanzia hapa, labda alianzia huko mtaani. Kwa akileta hapa sasa ni rahisi kusambaza hiyo tabia kwenye kundi lote. Sasa kama mtambaini au kumjua, usinyamaze kimya, maana ile si tabia mbaya, si ndio? Lakini pia si ni dhambi. Huyu mtu ataiona pepo kweli? Sasa ndo aanze sasa kusambaza hiyo, wafundishe na nyie. Ni tabia nzuri hiyo? Sisi tunaambiwa tuige tabia nzuri. Kwa hiyo mkimuona mwenzenu hapa ana vitabia tabia hivyo, msinyamaze kimya. Wako walimu, waarifuni, wale wanaweza kusaidiwa, kwa sababu ni mtoto mdogo anaweza akasaidiwa na akaacha na shule yetu ikawa salama. Amini kwamba mimi ni mwanaume na haitakaa ibadilike, na mimi ni msichana haitakaa ibadilike. Lakini kuna maeneo ambayo Mungu amekuumba, na ndio maana unakuta nimevaa hapa nguo hii ya juu, lakini ndani nimevaa, sisi tunavaa na hii, lakini kwa ndani humu kuna kitu kimeficha kitu kingine humu. Mnaelewa maana yake? Kwamba hichi cha nje hakiwezaki kuja kugeuka kikaja huku, au hichi cha ndani kikageuka kikaja wapi? Kikaja nje. Maana yake ni sehemu ya thamani sana kwako, na ndio maana unaificha. Sehemu za asili. Sehemu za nini? Za asili. Na nawapenda sana ninyi. Mtoto wa Kiislamu safi anavaa vizuri, anajistiri, haonekani hata mikono, si ndio? Haonekani hata mikono. Vizuri sana. Ifikie hivyo, asije akakurubuni mtu kwamba nani vya ndani vionekane vije nje. Hizo ni sehemu zako za siri, na hatakiwi mtu yoyote kugusa, hata awe mama, hata awe baba. Kama ni daktari ni kwa sababu anafanya matibabu. Mmenielewa watoto wazuri? Mmenielewa? Kwamba Mungu ameweka, amekuumba hivyo na amekupa hivyo, ni vya kwako wewe mwenyewe, hatakiwi kugusa mtu mwingine. Mmenielewa? Mmenielewa? Wadada, endeleeni kujisitiri hivyo hivyo. Maeneo yenu, maungio yenu ya ndani yasionekane. So unaruhusu mtu anakuja na kuchumu, anachumu mpaka kwenye mdomo. Kama ni mama au ni baba, akuchumu wapi? Shavuni. Tena baba unachumugu hapa, si ndio? Anakuchumu hapa. Au ndio ile unamsalimia kwa mbali. Bahati nzuri na nyie mnafundishwa hapa. Siwezi kumsalimia mwalimu hivi kwa mkono mimi mtoto wa kike, si ndio? Naondoa, kuna vitu naondoa. Kwa vitu hivyo mnafundishwa ili muendelee kubaki salama.
Nafikiri wamekuelewa na wanasoma kwenye vitabu vya Qur'ani tukufu. Hizo hadithi zipo. Kwa hiyo nafikiri hiki ulichokizungumza kipo na maustazi wetu wanaendelea kuwaelekeza haya uliokuwa unayazungumza leo. Lakini kingine, mnakumbuka Sodoma na watu walikuwa wanafanyiwa kinyume cha maumbile, Mwenyezi Mungu akawapa lile. Ile hali inatufundisha kwamba hiki kilichokuja kuzungumzwa hata kwenye vitabu vitakatifu kimefanya nini? Kimekataliwa, hakihitajiki kabisa.
Kwa majina naitwa Fadhurahmani Hafidhu Mgagi. Nimejifunza leo ukatili wa kijinsia na nitaenda kuutumia kwa kuwaelimisha ndugu zangu nyumbani, jamii yangu na watu wengine wote wanaonizunguka.
Nimejifunza ukatili wa kijinsia, madhara yake na athari, na nimejifunza pia sehemu za kuripoti, kama vile ukimwona mtu amefanyiwa ukatili wa kijinsia unaweza kuripoti shuleni kwa mwalimu unayemwamini au kituo cha polisi chochote kilicho karibu yako.